Naam, bila shaka ni saa 6 zimekatika dakika 5 baada ya saa 6 adhuhuri. Karibu sana. Hii ni Tamrini ya Channel 1, kipindi kinachokujia kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu hadi Alhamis, ambapo tunazungumzia masuala mbalimbali ya kitaifa na yale yanayokuhusu Mkenya kwa jumla. Lakini leo hii tukiwa ni siku nyingine, kwanza nianze kupeana risala zangu za rambi rambi kwake Simon Karodha na familia yake, mwenzetu mwanahabari wa lugha ya ishara hapa katika kituo hiki cha KBC Channel 1 ambaye tunakuaga naye katika taarifa mbalimbali, Tamrini, habari zile zetu za Kiingereza za saa 7 na hadi saa 1 usiku kwenye Darubini, na pia zile habari zetu za saa 3 usiku. Mwenzangu leo hii wa ishara ni Lucy Mwaura, na vile vile karibu sana nikukaribishe. Kuna mengi ambayo yanaendelea nchini humo, nchini Kenya, ikiwemo siasa zile, ikiwa leo ndo siku ya mwisho ya mirindimo ya kisiasa katika eneo la Kabuchai na Matungu, ambapo chaguzi ndogo zinaandaliwa katika eneo lile ili kuweza kujaza zile nafasi zilizoachwa na wabunge wawili ambao waliaga dunia mwezi wa Disemba na Novemba, ikiwemo Japhet Murunga na mwenzake Lusweti ambao waliaga dunia wakati huo. Viti hivyo vimevutia ushindani mkali katika chaguzi hizi, na hapa KBC tunafuatilia chaguzi hizo kwa karibu. Utakuwa unazipata taarifa hizo kwenye habari zetu za saa 7 na vile vile saa 1 na saa 3 usiku. Lakini mchana huu tutakuwa tunazamia masuala yanayofungamana bado na siasa. Kwa kweli wakati wa siasa huwa kunatokea mambo mengi sana, ikiwemo utovu wa amani, usalama, vile vile mambo mengine mengi. Lakini ili kuhakikisha kwamba amani inadumishwa nchini Kenya, kuna makundi mbalimbali ambayo yamejitokeza kuhakikisha kwamba Wakenya wanahamasishwa na wanahimizwa kuhusu jinsi ya kudumisha amani. Takuwa nazungumza naye mwenyekiti wa chama cha Mwanzo Mpya Society ambaye atakuwa anatufahamisha kwa nini walianzisha mchakato huo. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Kumbuka unaweza nifuata katika mitandao ya kijamii kwenye Facebook na vile vile Twitter @SuleimanYeri, tuweze kupiga gumzo hapo, na vile vile maoni yako unaweza kuyasoma hapo, ambayo nitakuwa pia namuuliza mgeni wetu asubuhi hii ya leo. Vile vile fuatilia matangazo haya kwenye ukurasa wetu wa YouTube at KBC Channel 1 TV. Unaweza kutufuatilia hapo uweze kuzungumza nasi ama ufuatilie moja kwa moja kwenye simu yako ama pale popote pale ulipo bila kupitwa. Karibu sana Bwana Charles Mwangi studioni kwetu asubuhi hii ya leo, ambapo tuna mengi ambayo tutakuwa tukiyazungumzia hapa. Yes. Lakini kwanza tu kabla hatujaenda mbali zaidi, tuanze tu kujua Charles Mwangi ni mwenyekiti wa chama cha Mwanzo Mpya. Chama hichi kilianzaje? Labda kipi kilikufanya ama kilikusababisha wewe kuanzisha chama hichi?
Asante sana Suleimani na mitambo ya KBC. Leo hii nataka kupatiana kwa sababu ile watu wa Kenya wangependa kujua mambo ya Mwanzo Mpya vile ilianzia. Tumekuwa tukiangalia katika maisha ambayo tunaishi na katika maisha ambayo ni ya mafamilia, maisha ambayo ni ya mambo ya dini, maisha ambayo ni ya kule shuleni na maisha pia ya kisiasa, na tukaona kwa hakika lazima tuwe na watu ambao watakuwa na wakisimama kwa mambo ya amani. Na mimi na mwenzangu mwenyekiti wa chama yangu anaitwa Abdi, tuliweza kufikiria na tukasema lazima tusimamishe amani Kenya, na tukaona lazima tukuwe na watu ambao watatushika mkono, ambao ni wazee, wamama, vijana, wasichana na watu wale ambao wamefika umri wa miaka 18, ndiposa tuweze kueneza ujumbe wa amani, kwa sababu tunakuta mara mingi kwa maisha ambayo tunaishi, kuna wakati mambo inaenda ikibadilika. Unakuta kama wakati wa siasa watu wanakuwa na migawanyiko, kuna watu ambao wangependa kusimama na fulani, kuna mwingine pia wanapiga fulani. So tukaona sisi kama watu ambao ni wa Jamhuri ya Kenya lazima tuungane, na ni lazima tukuwe na maono ya kuunganisha Wakenya wote. Kwa hivyo Mwanzo Mpya Visual Society, maono yetu makubwa ni kuunganisha Wakenya wote kwa amani, na tunaendelea na kusema ya kwamba amani kama haitakuwa, kutakuwa na suluhisho ya maisha. Kwa hivyo popote mtu alipo, unaweza kuwa ukijua lazima amani ikuwe, diposa hata biashara zako ziendelee, diposa kazi yako iendelee, diposa pia manufaa ya biashara yako iendelee. Kuna wale ambao sasa ni wakubwa wetu katika mambo ya kisiasa, ile ambao tunasema kwamba sasa venye wanapitia, tunaona karibu hizi viti zitakuwa na joto nyingi sana, lakini tunasema katika kila hali ya maisha lazima kuwe na watu ambao wanaongoza kwa amani. Kwa hivyo Mwanzo Mpya Visual Society sisi ni kikundi ambacho tumesajiliwa kupitia kwa stakabadhi za serikali, Na tumepatiwa kibali ya kuunganisha Wakenya wote kwa amani Kenya mzima.
Labda chama hiki kilianza wakati gani na labda ni visa gani ambavyo vilichochea zaidi nyinyi kuanza kufikiria kwamba ipo haja ya sisi kuanzisha chama ambacho kitakuwa kazi yake ni kupiga ngoma za amani?
Tulianzisha hichi chama mwaka wa 2019 Septemba. Na tukaweza kuwa na watu ambao tulianzisha nao watu kama 300, tukachaguana na nikachaguliwa kuwa chairman. Na wakati nichaguliwa kuwa chairman, tukaona ni lazima tuweze kuwa tunafanya kazi ya amani ndiposa tuweze kushikilia hata maendeleo ya nchi. Na tukasema hata tukianzisha chama ya amani, malengo yetu makubwa sana ni kujua ya kwamba lazima amani ikue, ndiposa mambo yote hata kama ya kiuchumi iendelee, mambo ingine kama ni ya nchi manufaa makubwa iweze kuonekana ikifanya kazi.
Tunapoelekea katika sasa hivi tumeona kwamba chaguzi hizi za maamuzi ya BBI zipo karibuni, zitakuwa zinaidhinishwa na zinaelekea kwa wananchi. Je, tutarajie nini kutoka kwenu katika kuwahamasisha wananchi kuhusiana na mambo haya ya BBI?
Bwana Suleiman, ile kitu ningetaka kusema na kuambia Wakenya siku ya leo ni ya kwamba Mwanzo Mpya Vision Society tumejitayarisha na tunaomba msaada wa serikali ya kwamba tupewe kazi, kwa sababu BBI kuna watu wengi hawajaelewa nini iko ndani ya BBI na kuna wale watu wangetaka kuelimishwa. So Mwanzo Mpya Vision Society tuko na walimu wa kufundishana na tuko na watu wamejitolea kusema watazunguka ndiposa waweze kusomea wale ambao hawajui kusoma na waelezee nini mzuri kwa BBI. Kama sasa naona kuna watu ambao ni rika ya wazazi wetu ambao wamezeeka, hawataweza kusoma kile kitabu na hawataweza kwa hakika siku nyingi kugojea nini inafanyika bila tu waambiwe BBI ni nini. Na tukasema ya kwamba sisi kama Mwanzo Mpya Vision Society, huu wakati wa BBI tunajua tunaenda kwa mambo ya referendum, na tunaomba hata wakati tunaendelea na hii maneno watu wakuwe tu na amani.
Wacha tuchukue pumziko fupi, tutakaporudi tutakuwa tunaangazia masuala mengine zaidi kuhusiana na chama hiki cha Mwanzo Mpya Vision Society na pia vile vile taarifa nyingine kutoka eneo kule la Mombasa, ambapo pia tutakuwa tunaungana na mwanahabari wetu Michael Mwandiga ambaye atakuwa anatupatia taarifa kunaendelea nini kule katika eneo lile la Mombasa.